Kwambia ni kubaya mzee.
Nini unajua ai, na wewe unajua pia nimeipitia maana nikashindwa hii kitu bana aje.
Hmm?
Aje sasa hii kitu.
Oh, umeona 100 kutuma ni 40 bob wewe. 40 bob, unajua hiyo 40 bob ndio mimi nilikuwa na survive nayo siku mzima wewe.
Wewe unasema siku na mimi nilikuwa namaliza wiki nayo.
What are you saying? What are you saying?
Mzee ni
What is he saying?
Eh? Unacheki saa hizi?
Mm.
Hmm? Unga.
Mm.
Hata unga. Hakuna kitu itakuwa inakusaidia nayo.
We,
Utakuwa unaenda kununua hivi kitu.
ai hii ngori nayo mzee.
Ayeje. Ayeje.
Nini? Ah, aje?
Umesemaje?
Fresh.
Mko fiti?
Eh, kufiti.
Hizi nisalimie na hiyo mikono umetoa kwa choo wewe.
Chukua hiyo. Nini chosi iko na maji kwani? Si mkono wangu ni safi. Hii unaona uchafu.
Enda ununue.
Mhm. Eh, ulikuwa unasema aje?
Enda ununue tishu.
Umeona uchafu.
Enda ununue tishu.
Otherwise mko aje?
Asi tuko tu fiti.
Sasa unajua mimi ni kama niko na hii movement ya kusay no. Say no to the finance bill. Usijui kama umeiona pale online.
Sikusei no.
Eh, una say to no.
Una say no nini sasa?
Si kwa finance bill hii kitu inatufinyilia. Unaona sisi kama mwananchi wa kawaida sisi inatufinyilia.
Sasa wewe inakufinyilia uko na nini?
Unajua sisi sasa ndio wananchi wa kawaida wenye chini pale.
Wewe umeisoma kwanza, wewe umeisoma kwanza ukajua kitu inamaanisha.
Wa underground. Kuisoma nini? Kuisoma ni waste time. Hii kitu inafinyilia. Hujasikia kenye watu wanasema?
Oh, umesoma?
Hakuna kusoma. Mimi nasikia watu wanasema ina discriminate.
Nikusikia umesikia.
Ujamaa.
Eh, watu wanasema ina discriminate. Na hata mimi naona ina discriminate. Juu wenyewe ai hiyo haifai. Unajua viongozi wana take advantage eh. Wanataka kutufinyilia sisi bottom up. Umeona? Hiyo hiyo najua hamwezi elewa.
Na unasema umeisoma.
Hiyo ni watu wenye wamegrow mentality mental, yani upstairs wa ni mkwambia mimi sasa hii unaona hadi
Sasa wewe umegrow.
Jamaa
reasoning yangu na
Kwanza unajua kitu moja inanibambanga na huyu jamaa.
anakuanga na jokes mingi sana huyu jamaa.
eh.
Kila jioni lazima aombe chumvi bro. Hiyo inakuanga compulsory. Hata nakuanga nimeweka chumvi hapo kwa mlango. Akibisha hivi natoka nayo.
Yake.
Namwambia
Aya, sasa imagine na muombanga na wakipitisha finance bill itakuwa aje? That's why nasema say no, say
watu kama
Na wewe
no.
nyinyi ndio mtafilisika,
Ndio ni
sasa nikuulize aje?
lakini wewe umesoma hiyo kitu.
oh.
Sasa unajua ana say no kitu ajui.
Wewe umesoma.
Hapana.
Wewe umeisoma unajua ni kitu gani?
Hakuna haja ya kuijua. Hiyo kitu ni mbaya. Hiyo kitu kuna vile ifai. Unaona, mimi kulingana na vile nimejua I'm a statistician eh.
Ehe.
So nimefanya statistics. Nikaona nyewe 85% wanasema to say no. Sasa mimi nikafuata wengi wape. Hadi kwa bunge, hadi kwa bunge, hadi kwa bunge.
Hao 15 wanasema, hao 15 wenye wanasema yes ni kina nani?
Si ni kama nyinyi wenye hamtaki kusay no. Na that's why nawaambia kujeni mseme no.
Wewe toka hapa, toka hapa, toka hapa.
Hamtaki. We say no. Ama tutakupeleka tutakuhamisha kesho.
Unajua huyo jamaa unajua hata simu anaga.
Ananga simu.
Lakini msee hiyo kitu ni kweli, hata mimi nasema no.
Una say no.
Hmm?
Ai, lakini sasa unajua sasa anasema no lakini hajui ni nini anasema no.
Ah, huyo ni para, huyo wacha. Huoni anakuja kutusalimia hapa na mikono zenye ametoka kwa choo. Na umeona hiyo choo amekaa masaa ngapi wewe?
Ai yenyewe eh.
Karibu dakika 20. Hata mimi ninasema no.
Ai, hata mimi ni no tu lakini unajua sasa uzuri yetu sisi tunajua kitu yenye tunasema no. Eh, akisema tu no eti juu ya no tu eti juu anasikia anafanyanga statistics kweli.
Lakini no, lakini kuna statistics. Huyo nakwambia huyo ni kijana wa mashamba. Huyo anapeaga vibarua huku na wamama.
Oh, ai yenyewe.
Say no, no to no. No ni no.
Oh.